Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Ya Hamisa Mobetto, Mama Fantasy, Mama Dylan, mrembo wetu, mwanamtindo.
Bwana Hamisa Mobetto naona ameanza picha za kumtega Rick Ross.
Sio kumtega Rick Ross, kututega sisi wanaume wote. Maana ambao tutatamani ni wengi.
Wewe unasema kwamba kila picha ambayo sasa hivi anakuwa anapiga anakuwa ana malengo ya kwamba hii picha inaenda Marekani.
Ya mara nyingi kwa sasa hivi toka Rick Ross ipo karibu. Maana yake tena si zamani kama alikuwa anapiga picha kwa ajili tuone sisi wanaume kututamanisha tupate matamanio, lakini sisi pia ameshaongeza target kwamba amesha cross border, ameshaenda nje ya
We mtu akipendeza manake anaweka ile wanaume watamani.
mitego. Yaani katika, ngoja nikwambie, katika maisha hata nahisi hata boys, baadhi ya wanaume wanaweza kawa anapendeza ili nikienda mtaani labda madada wanione mimi nawaka sana, unaona? Na madada mara nyingi pia wako hivyo hivyo. Unajua mpaka anakuwa ajiangalia kwenye kioo, sio kwamba eti atakutana madada wenzake hata msifu amependeza, atafili atakuwa na furaha kama atakavyoambiwa na mwanaume kwamba dada umependeza.
Okay.
Lakini akimwona mwanaume ndo anasema safi sana, hadi mwanaume ameniambia nimependeza. Lakini akimwona mdada mwenzake anaona tu kawaida. Kwa mdada akiona kama anajipamba pamba kupendeza zaidi, kapendeza, maana yake anataka kututega sisi. Sisi wanaume, hata kama ni mke wa mtu anapendeza kwa ajili ya mume wake. Hata kama ni mke wa mtu ya, umeona?
Hiyo ni hatari hiyo.
Kwa Hamisa bana, sasa hivi ukiona hivyo anapendeza sana. Ukiona anapendeza sana, maana yake anakuwa na target ya sisi tumsifie, kapendeza. Pia Rick Ross aone kwamba huyu mdada kweli anafaa. Ndio maana hata mimi kiasi kwenda ku comment kwake kule, sitochoka kwa sababu anavutia.
Nanili Hamisa Mobetto bwana leo ameingia pwani.
Alikuwa beach ufukweni, alikuwa mle si ndani ya boti hiyo, si boti, ndani ya boti hiyo, si anaenda kidogo anakula upepo.
Ufukweni. Alafu Hamisa bwana akaja akaandika kwamba hebu twende sehemu fulani ambapo nyota zinakuwa zina kiss bahari
Bahari. Okay. Au jua lina kisi bahari.
au jua lina kiss bahari.
So, kuna wanasemaga jua ni nyota kubwa, si ndio the big star.
Yeah.
Kwa maana yake tunaweza kusema ni jua lina kisi bahari.
Okay.
Kwa maana yake ukienda ukiwa baharini huwa kuna jua likiwa linazama, unaona kama vile linaelekea limeshuka chini baharini. Kumbe hata ukishika kule bahari ukivuka jua kama vile linakisi bahari, limegusana na maji.
Kwa hapo ndo linakuwa lina kiss bahari. Una uhakika ndugu yangu ndo anamaanisha hivyo Hamisa?
Na sisi nahisi ni hivyo kwa sababu kwa tafasiri ambayo tumetafasiri kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Kwa maana yake ni sehemu ambapo sehemu fulani ambapo jua utaliona kama vile linagusa bahari lakini haligusi, linakuwa liko juu.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo naambia twende kwa kidogo tukaenjoy.
Twende kule tukaenjoy. Rick Ross ndo mtu wa kwanza.
Hivi anakuwaga wa kwanza au anakuwaga tu anaamua kumpin, anakaa juu. Mbona kila siku anaonekana yuko juu pale? Au kuna nini jamani? Mbona Hamisa siku hizi ameshaamua kwamba kila siku Rick Ross. Yaani
Hamisa bwana, Hamisa inavyoonekana pia Rick Ross amevutiwa na Hamisa Mobetto. Kwa sababu right, kama labda ingekuwa tu ni vitu vya kawaida kawaida, sidhani kama hizi comment za kila siku zingekuwepo.
yeah, sure. Kuwepo kweli.
Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba amemzimia mtoto.
Amemuelewa.
Na sisi kama mashemeji, na sisi kama ya tusiwe na iana, sisi tunasema bwana Hamisa nenda katufungulia milango, kwa sababu wewe ukishaenda na sisi pia tutakuja.
Sio na iana. Sio na choyo. Tutafuata kupitia.
Msemo wa Mwijaku anasema kwamba Burna Boy akishaenda kule duniani na hao wengine watakuja.
Okay.
Wengine wanasema Diamond akishaenda kule duniani wengine pia wataenda. Kwa hiyo hata sisi tunasema Hamisa ukienda kule duniani, Marekani huko, na sisi tutakuja.
Tutafungulia. Okay.
Rick Ross bwana akapa akaja kuweka alama ya almasi Diamond.
Sasa. Okay. Kwa nini leo ameweka emoji?
Shine like diamond.
Like shine like diamond. Shine like diamond. Okay. Kwa
Kwa manake tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto bwana ana shine like diamond bwana.
nikajua au mimi nikasi labda ameandika ameweka hiyo emoji ya kwamba wewe ni mali ya Diamond.
Kwa sababu huenda watu wamemsumbua sana, huyo ni shemeji yetu bana, mwachie Diamond. Labda akaweza wewe ni mali ya Diamond. Lakini Hamisa hajajiongeza.
Hamna bwana. Alikuwa anaita you shine like a diamond.
Lakini tu kaika tu kama una shine like a diamond ya sure kwamba sasa hivi wewe tena kiwango cha dhahabu umeshatoka, tupo kwenye diamond.
Yeah.
Tutoke diamond ingia kwenye Tanzanite.
Bwana Hamisa Mobetto hapa akaja tu akamtagi pale Rick Ross ambaye anatumia Rich Forever na kuweka ka emoji ka na kusoma mzee baba. Tuko pamoja.
Okay.
Baada ya kusema hivyo bwana huyu hapa akasema kwamba Rick Ross, unajua tukuelewelewe kabisa na shemeji yetu ujue. Mwingine anasema kwamba leo unampa Diamond au sijaelewa.
Kwamba leo anametea Diamond au
Kwamba leo unampa Diamond au sijaelewa. Of course inawezekana hata madini yakatumwa kwa Hamisa.
kwa Hamisa Mobetto. Sasa hivi manake tukikuta posti ya Hamisa mpya alafu Rick Ross hajaja comment, unaweza kusema labda kidogo amekosana au amekosana.
Anaumwa au anaumwa Rick Ross.
Mbona Haji leo, mbona vipi tu? Tukikaa siku nzima hajaja comment basi kuna tatizo. Kina sasa hivi naona post karibia imekuwa yani consecutive, yani mfuatano. Anakuwa ana post anakuja wakiposti Hamisa, huyu hapa anakuja comment. Ameshakuwa wana, ameshakuwa shabiki yake mkubwa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba leo kabadilisha comment wazee. Yeah, of course.
Achana na ile nyota nyota ile ameamua kubadilisha.
Ile nyota nyota.
Hatoi ni ashaandika tu neno mara moja. Vinavyofuata vyote ni vi emoji fulani tu, yani ile maneno ni hakuongea, kuandika gani hataki kuandika.
Emoji. Huyu mwingine anasema kwamba tulikuwa tunangoja wewe tu. Huyu mwingine anasema kwamba we jamaa si upeleke posa tu kwa mama Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa chezea pin wewe, lazima tuandamane. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Hamisa naona unazidi kumteka Rick Ross. Kwa sababu kwamba Rick Ross, je wewe shemeji yetu au tumsubiri kwamba je ni wewe shemeji yetu au tumsubiri mwingine? Hamisa Mobetto, tupe majibu dada yetu.
Kama ndo wewe Rick Ross au tumsubiri shemeji mwingine atakuja.
Bwana ameuliza kama swali la kwenye waliokuwa namuuliza, waliokuwa namuuliza Yesu kwamba umenituma wewe ndo Masihi au tuendelee kusubiri mwingine?
Nani? Okay. Wewe ndiye Masihi au kuna mwingine tumtarajie?
Akasema nenda kawaambie vipofu wanaona. Huyu hapa mwingine, huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo Rick Ross, mimi nauza laptop kuanzia 100,000 na desktop kuanzia 150,000, lakini vile vile warranty ni ndefu kuliko sehemu yoyote ile.
Na viwete wanatembea.
Sasa Rick Ross anunue laptop ya 100,000.
Jamani, 100,000? Alafu no 100,000 shagatoka huko.
100,000.
Akamwambia 100,000 sijajua maana yake, inaweza kama ni B. Akauliza ni shilingi ngapi yani kukiconvert kwenda kwenye dola.
Kwa
Akamwambia ni dola, ukasema ni dola 100, 150,000.
dola 50.
Akasema 150,000.
100,000, yani laptop kuanzia 100,000 na desktop kuanzia 150,000.
Sasa hapo akasema dola, unaambiwa dola 70 au dola 50, acha dharau dogo. Umezalilisha mimi.
Huyo mwingine anasema kwamba Hamisa, kwani huyu bado hajaingia kwenye 18 zako? Huyo mwingine anasema kwamba Rick Ross, unataka kumchezea dada yetu pumbavu. Anasema kwamba Hamisa Mobetto, huyo mwamba si akuoe tu jamani, tupate shemeji wa kimataifa.
Wa Tanzania wa kimataifa.
Ete tupate shemeji wa kimataifa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.